Tumekuja hapa leo kina na maana kupeana kwa nchi za Burundi na nchi za DRC Congo mavazi ya kukinga katika uenezaji wa ugonjwa ambao umezuka hivi karibuni ambao unatajwa kama ugonjwa wa homa ya nyani, yani Mpox. Na tulipokuja hapa pia tumeweza kuwa na mazungumzo ya kutaja ni nini haswa sisi kama jumuiya tumeweza kufanya tukifanya pamoja na wenzetu ambao wanatuunga mkono katika hizi jitihada kutoka Ujerumani, na tumezungumza jinsi tumetayarisha wale wataalam ambao wataweza kwenda kuwa katika nafasi ya mbele na kuongoza kuhakikisha tumekuwa na mikakati ambayo itaweza kuzuia uenezaji zaidi ya huu ugonjwa. Na katika kufanya hayo tumeweza kunena ya kwamba ni moja ya majukumu yetu kama jumuiya ambayo tuliweza kutolewa na Baraza la Mawaziri kutuambia tuweze kuhakikisha tumetia mikakati imara ya kuhakikisha tumesonga pamoja na nchi geni ambazo zimejiunga na hii jumuiya katika ile hali ya utangamano, na ndo tumeweza kuhusisha haswa nchi za DRC na Burundi ambazo tunajua DRC ni nchi geni na tunasema kwamba tunashikana mkono imara haswa wakati kama huu tunasherehekea robo karne ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tumeweza mwisho tumepata uhakikisho kutoka wenzetu wa Jerumani ya kwamba wataungana na sisi mkono kuhakikisha hii safari imekuwa imara.
The Secretariat of the East African Community in strengthening its response, coordination and communication capacities, because sharing information, sharing analysis, sharing situation reports in moments of immediate outbreak disease is crucial. The time is of essence, so we are working on that. As Dr. Eric already alluded to, infectious diseases are transmitted and emerge in a variety of contexts. So animal health is important, environment is important, human health is important. So considering all these approaches requires a lot of coordination and analysis. We are trying to support this as well. One part of our response is also helping the East African community to respond as a whole when it comes to licenses for medication, for procurement, for vaccines, and so on and so forth. It's an important element. And then it will not work without the specific infrastructures that we need. Mobile labs to bring into the affected regions, but also strengthening the health systems with a very strong focus on disease control and pandemic prevention in the capitals and other health centers of excellence. So all in all, an approach that ranges from the frontline workers with the boots on the ground to the hospitals in the cities and the mobile and diagnostic infrastructure that you require to respond to pandemic outbreaks. Thank you.
Ndugu watangazaji, mimi jambo ninalo la kusema kutokana na huu mpango wa GIZ kuleta Rapid Preparedness Expert Pool ya kusupport Rapid Preparedness Expert Pool ya kuweza kusaidia wakati wa magonjwa ya milipuko, naona ni jambo nzuri sana, jambo muhimu, kwa sababu katika hii miaka iliyopita tumeshuhudia milipuko ya maradhi mengi, na wakati tunakuwa hatukujiandaa kupambana na hayo maradhi inakuwa ngumu sana na inatuumiza kiafya, kiuchumi. Kama mpaka leo bado tuna maumivu ya COVID-19. Kama hii kitu ingekuwepo hata kabla ya COVID, nadhani maumivu tuliyopata tusingeyapata kwa wakati huo. Lakini hivi sasa tunashukuru kwa sababu hii pool imekuwepo. Nadhani hata ingine milipuko itakayokuja tutakuwa tumejihami vizuri kuweza kupambana nayo na kuovercome.